Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani Masharifu Ramadhani, ambaye ni bingwa kutengeneza pete za manuizo na kuwa kwenye mvuto, ama pete ambazo ziko kwa ajili ya kinga ama tunaita zindiko. Pete ambazo ziko hapa mbele yenu ni pete ambazo zina ubora na ni pete ambazo zina asili ya dhahabu, na pia na hiyo ambayo unaiona hapo pia ni dhahabu kamili, ambayo hii pete iko special kwa ajili ya kinga, kukukinga na shari aina yoyote, kukukinga na shari mbalimbali ambazo ni za kichawi na pia na ushetani. Pete hizi ni pete ambazo zina thamani kubwa kwa binadamu na pia zinasaidia mambo mengi sana tena mno. Wewe ambayo ni mhangaikaji, mtafutaji, basi tumia pete hizi ambazo zimefanyiwa kisomo na zikanuiwa na zikafanyiwa manuizo ya kisharifu na zikawa zina nguvu na zina mvuto ndani yake. Wale ambao mnatumia dawa za mvuto na anayetumia pete za mvuto ni vitu viwili tofauti. Anayetumia dawa za mvuto mpaka atafute makaa ya moto na achome dawa zile kwa sababu ya mvuto ama kujifukiza. Lakini anayetumia pete kwanza anasomewa maji ya dua na koga, anakuwa iko vizuri, anatoa nuksi, asadi za kichawi na masuala mbalimbali ambayo yametumika kishirikina, na pia anaruhusiwa kuvaa pete hiyo. Pete hii inakuwa ina mvuto daima maisha yake, jambo lolote linamsaidia, hata kama kuna jambo baya ambalo limekusudiwa kwake linaepukana naye kutokana na hii pete ya dua ambayo imefanywa dua, na pia ndani yake ina kiumbe ambayo tunaita ruhani, lakini kiumbe huyo sio kiumbe yule ambao ni wa kutoa kafara. Hebu tegeni masikio vizuri, msije mkabadilisha maneno, maana binadamu nyinyi hamkawii. Hiko hivi, pete ambazo zina ruhani ni ruhani wale ambao wanatumia chakula cha udi, ambapo pete yako utakuwa unaifukiza, lakini si kufukiza mara kwa mara. Unaweza ukakata miezi miwili mitatu ukawa unaifukiza udi pete yako huku unanuia manuizo yako, sawa. Tena itakuwa ni vema zaidi pia ukiwa unatumia mshumaa wa kuwasha mshumaa, alafu ule mwanga wa mshumaa unatoa pete yako unaifukizia kwa juu ule mwanga wa mshumaa, kutoka pale unafukizia udi, ili pete yako iwe ndani ya ubora wa nguvu, ili kuweza kukukinga ama kukuvutia riziki. Je, inakuvutia riziki kivipi? Inavuta riziki kutokana na vile unavyojishughulisha shughuli zako. Ikiwa wewe ni biashara unafanya, basi inavuta wateja. Unaweza ukawa unafanya biashara ya duka ya nafaka, lakini pia pembeni yako kuna duka lingine la nafaka. Unachokiuza wewe na mwenzako pia anakiuza, lakini utakuta wewe uliovaa pete ya mvuto na mwili wako uko safi, utakuta wateja wanajazana kwenye duka lako, wala hawaendi kwa jirani yako. Kwa jirani yako ukiangalia utakuta wateja wawili watatu, lakini kwako unajaza wateja tena wanasubiriana bila shaka aina yoyote hiyo. Hiyo ndo nguvu ya pete na ndiyo mvuto wa pete. Maajabu ya pete ni kukufanyia jambo katika biashara yako ama kazi yako, kupandishwa cheo kile ambacho unakihitaji. Kama ulikuko chini na unapata kipato kidogo, inatokea siku bosi anakupandisha cheo na anakuongezea mshahara. Hii ni nguvu ya pete. Nguvu ya pete ndivyo ilivyo. Usione watu wanatajirika ukasema fulani ametajirika haraka. Hapana, ipo nguvu ya pete ambayo inatumia nguvu ya kiroho ndani yake. Ndugu yangu ambayo wewe unatumia pete ama unahitaji pete, kuna watu wanataka pete lakini anakwambia pete mbona haina maajabu yoyote. Wewe unahitaji pete ya maajabu ya mazingaombwe icheze, ama unahitaji pete kwa ajili ya kukuvutia riziki? Amka ulipolala, acha ushamba. Pete ni kwa ajili ya kuweza kukurahisishia maisha yako, sio maajabu ya kucheza. Una uwezo wa kupata pete ya kucheza, lakini sikuvutie riziki ya aina yoyote. Kama unahitaji pete za mazingaombwe unazipata kwa waganga wa kienyeji. Bye bye.